Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo natamani sana kukumbusha kuhusiana na mayatima na maskini. Katika aya nyingi kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatukumbusha namna ya kuhimizana kuhusiana na kuwalisha maskini na kuwalisha mayatima na fadhila za kufanya hivyo. Lakini vile vile anatufundisha haki za majirani wetu, haki za majirani zetu tunaoishi nao, hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia kusema haikamiliki imani ya mmoja wenu man bata shab'an wa jaruhu an janbihi jai'un wa huwa ya'lam, haikamiliki imani ya mmoja wenu ambaye atalala usiku akalala hali ya kuwa ameshiba na jirani yake pembeni ni mwenye njaa, naye anajua kwamba jirani yake ana njaa. Ni wangapi wametuzunguka katika majirani wana njaa? Kuna watu hawajui watafutari nini, kuna watu hawajui kabisa watakula nini mpaka jua linataka kuzama, tena amefunga na amezungukwa na majirani ambao chakula cha jana wamekimwaga leo. Amezungukwa na majirani ambao nguo zimejaa kabatini, kuwavisha hawezi. Amezungukwa na majirani ambao wamejaza nguo wala hawazitumii wala haziwafai tena, zimejaa na kupamba makabati. Ewe ndugu yangu, utakwenda kuvaa wapi? Ukifa kitambaa kidogo sana kinakutosha wewe kustiriwa, na kitambaa hicho kufunika wewe kwenda kufukiwa, kuzikwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Unafanya nini ewe mja uliyezungukwa na mayatima hali ya kuwa mayatima wanalia njaa? Unafanya nini na unasubiri kitu gani? Unafanya nini ewe ambaye kuna watoto wamekuzunguka, baba zao wameshatangulia mbele ya haki? Watu wanakula, wanamwaga vyakula, watu wanasifiana, watoto wadogo wanasifiana, mimi nimenunuliwa nguo 3, 4, 5, lakini mtoto yeye hana cha kuhadithi, maana baba yake tayari ameshatoweka, na mama yake anafikiria na kuwaza nini nitamlisha mwanangu na kipi atavaa mwanangu siku za furaha, siku za sikukuu. Na yakumbusha haya mapema kwa sababu ni maandalizi, pamoja na kwamba tunafunga Ramadhan, tukumbuke kuwashughulikia na kuwahudumia na kuwakumbuka mayatima na maskini. Lakini vile vile maandalizi kama tunavyoandaa, kila mtu tayari ameshatazama channel zipi awezi kupata nguo, channel zipi apate pesa kununua nguo, mwingine kashaagiza, mwingine tayari. Lakini kuna wenzetu hawajajua wala hawajawaza, maana bado wanafikiria matumbo yao, watoto wale wadogo watawalisha nini. Lau kama sisi tunaungana nguvu moja, kila mmoja akatazama jirani yake aliyemzunguka yatima, maskini, ukachukua jukumu basi japo nguo moja kumsitiri, ukaweka azma sikukuu hii, japo yatima mmoja nimvishe, hakika wallahi Mwenyezi Mungu anafurahi na atakwenda kukuvisha siku ya Kiyama. Nakumbuka mwaka juzi nilikuwa natoa darasa, nikazungumza kuambia watu hadithi iliyotokea kwangu wakati nimepokea baadhi ya sadaka za mayatima. Wanafunzi wangu miongoni mwa mayatima nikawakabidhi sadaka zao. Yule mtoto kenda na bahasha nyumbani kwao ina shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Nikapokea simu ya mama yake mtoto yule, ana furaha ya ajabu mno, anasema subhanallah, mmefurahi sana, asanteni, Mwenyezi Mungu akuwekeni, akupeni kila la kheri. Anatuombea dua kwa shilingi 20,000. Anasema hivi, mwanangu hajapata hata nguo moja na sikukuu imeshakaribia. Sasa nimefurahi angalau. Du, ile jambo lilinigonga sana, nikasema 20,000 aliyopata kijana huyu, mama yake anafurahia kiasi hiki, hajakumbukwa hata na mtu mmoja Muislamu, kukumbukwa angalau kwa nguo moja, basi ni msiba ulioje. Hivi ndio hakuna Waislamu waliowazunguka watu kama hawa wenye uwezo? Hakuna, wapo. Sasa mimi nakumbusha ukumbusho wangu wa leo, tusilale tukiwa tumeshiba, majirani wakawa na njaa. Tusivae tukiwa tunapendeza, majirani wakawa wamevaa mararu, lakini vile vile mayatima wakawa hawana wa kuwalisha na wanalala njaa. Nimalize kisa chingine kilichomtokea mmoja katika wanafunzi wetu wa karibu katika mradi ambao alikwenda kukagua maeneo fulani siyataji, katika kisiwa hiki cha Pemba. Alipokwenda kukagua, kutembelea zile nyumba za kaya maskini, zile za maskini, Anakwenda jioni saa 11 anakuta ndio kwanza panaandaliwa kutaka kupikwa. Wao wapo kwenye kazi yao, lakini akashuhudia yale. Kuna watoto mayatima pale wadogo wadogo wamekaa wanangoja mama yao aandae mpango wa kupika, apike, baadaye ndo waje kula. Sijui kama watakula saa 1 usiku, lakini watoto wadogo. Basi yule dada, yule binti akaondoka pale akakimbilia kwenye gari yao, kwanza akaenda kulia sana, baadaye akafuta machozi akarudi kwenda kumaliza kazi yake. Hii inaonesha ni namna gani. Tembeeni vijijini, tembeeni maeneo mbalimbali yenye matajiri, fikeni huko mkawafariji watu ambao mumepewa mtihani kupewa hicho mlichopewa, na wao wakapewa mtihani huu. Allah akataka nyinyi ndio mwende mkajaze pale ili mujaze kapu zenu za matendo mema. Natoa mifano hii ili kuamsha na kushtua watu kwamba kuna hali ngumu katika mitaa, katika miji, na watu hatuna habari, tumelala. Kila mmoja anajifanya yeye ni wa kupewa na sio wa kutoa. Tutoeni, na Mwenyezi Mungu tukitoa atatuzidishia. Tutoeni, tukitoa kile tulicho nacho Allah atakitia baraka. Tutoeni, wanapofurahi wale wanaopewa, basi tayari na sisi tunamfurahisha Mwenyezi Mungu. Tutoeni nguo makabatini, tuzitoe tukawape watu. Watu wana shida. Usione nguo hii mimi siivai tena, siipendi, lakini kuna mwenzako ukimpa hiyo, hiyo ndio anafurahia sikukuu na anakuendea safari zake za maana, kwa sababu kwake yeye hana hiyo, ndio anaiona kubwa na ya fahari. Na kweli kwa sababu yeye hana, na kweli bado nguo inavalika. Wewe tu kwa sababu unacho na unazo nyingine, unaona ile haina nafasi. Kwa hiyo tunakumbushana, tukumbuke haya, tuyafanyie kazi na Mwenyezi Mungu aturidhie inshallah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.